Ibrahim Masud Maestro ni miongoni mwa wachambuzi wa kongwe Tanzania ambao wanasikilizika na kutambulika. Wapenzi wa soka wanaenjoy kusikiliza uchambuzi wake. Leo nimekutana naye hapa kuzungumza mambo mbalimbali ambayo yanahusu michezo. Kumbuka kwamba msimu wa kimashindano kwenye baadhi ya michuano umekamilika, lakini kwenye ligi kuu soka Tanzania bara imesalia raundi moja, lakini tayari bingwa ameshajulikana. Ibrahim Masud Maestro, habari gani?
Salama kabisa.
Heri kwako.
Alhamdulillah.
Sheikh, tumeushuhudia msimu bora sana 2022-2023 ambao umekamilika kwa kumpata bingwa na timu ambazo zimeshuka daraja moja kwa moja. Niambie overall ulikuwa ni msimu wa aina gani huu?
Of course, ulikuwa ni msimu mzuri sana, ulikuwa una ushindani mkubwa sana na nadhani Young Africans walianzia pale walipokuwa wameishia. They did their best, wakafanya vizuri sana though Simba walikuwa na preparation kubwa kuna kwa season hii na wenyewe mabadiliko nadhani ya mwalimu, mabadiliko baadhi ya wachezaji wengi kwenye kikosi, kwa pamoja na kuwa walipata baadhi ya wachezaji wazuri na hiyo wakawa imewagharimu. Azam FC katika mazingira ya kawaida, moja kati ya timu ambazo pia zilisajili vizuri sana kunako msimu huu, bado na zenyewe zilikwama katika mentality. Nadhani mentality kubwa ilikuwa ni kwa ajili ya timu kubwa. Unapokutana na timu kubwa walikuwa wanaweza kupambana sana, tena zaidi ukipambana na Simba. Young Africans kidogo wamekuwa wakiwasumbua sana. Mechi nyingine kidogo katika wakutana na timu za mid table zimekuwa pia nazo wakati mwingine pia zinawasumbua sana. Nadhani wachezaji pia wa timu hii walikuwa wanapaswa kutambua kwamba wao katika klabu ambayo imefanya uwekezaji mkubwa sana na walikuwa bado wana deni kubwa sana kuweza kuifanyia kazi. Timu kama za Namungo, Geita ambazo zilishiriki michuano ya kimataifa mfululizo, nadhani nakumbuka bado pia na zenyewe zilikuwa zina homa, sema kimuhemuhe baada ya kushiriki mashindano ya kimataifa zilirudi zikawa ziko dhaifu. Kwa kweli nadhani pia kulikuwa kuna ile sick ile ya mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo walikuwa na vitu viwili ambavyo hawakuweza kuvitegemea kuviweza kuvimudu kwa wakati mmoja. Performance yao ikawa ndio hivyo. Namungo bado ilikuwa haijaunga vizuri, na yenyewe pia kuna baadhi ya wachezaji pia walipungua pungua, bado haikuwa katika kama Namungo ile ambayo tulikuwa tunajua ileta ushindani. At least Singida Big Stars hawakuwa na I don't think kama walikuwa na nafasi ya kujua kama tutafika katika na kupata nafasi ya kushiriki michuano ya kimataifa mwakani, lakini wao kiukweli ilikuwa ni kiasi fulani walikuwa na wachezaji ambao walikuwa ni wazuri, waliokuwa wanaweza kuamua game wenyewe. Kitimu walikuwa bado walikuwa wanahitaji chemistry ya kutosha, na chemistry inahitaji muda, lakini muda kadri ulivyokuwa ukienda walikuwa wanaona kumbe tunaweza, kumbe tunaweza. Kwa hiyo walikuwa wanajitahidi, wanajituma wakati mwingine mpaka wamepata nafasi hiyo. Wamepambana. Kuna kipindi ilikuwa ni ngumu sana kuweza kuzivuka hizi Simba na Yanga na Azam, lakini bahati nzuri wamefanikiwa, wameweza kufika hapo walipofika. Timu nyingine, timu za majeshi, Polisi nilikuwa najua kwa sababu nimekuwa ni mtu wa karibu na familia ya zile timu, kujua na baadhi ya watu viongozi, nimeishi nao katika maisha marefu ya mpira na niliwahi kuwaambia na wao walikuwa wanaeleza matatizo yao kwamba bwana, of course tuna wakati mgumu sana, sijui tutashiriki vipi msimu huu, lakini mimi nilikuwa nasema kwa hali jinsi ilivyo, preparation ninavyoziona, sidhani kama mtafanya vizuri msimu huu, na hicho ndicho kimekuja kutokea. Ruvu Shooting Stars the same, unajua ni timu ambayo wakati mwingine timu za majeshi ya kujenga taifa mara nyingi pia na zenyewe zinataka kubadilisha mifumo, au wachezaji ambao wanatakiwa kwenda kusoma basi wawe sio sehemu tena ya timu ambayo inashiriki katika ligi kiasi fulani, watakuwa wanabaki na wachezaji wao, watakuwa wanaweza kufanya vizuri. Kingine labda kuna timu nyingine Coastal Union, hizi timu nyingine zimekuwa on and off. Coastal nao pamoja na yote sio Coastal ile ambayo ilifika finali katika season iliyopita kwenye kombe la FA, ikasumbua baadhi ya timu sana na ikawa iko katika nafasi ya kupigania nafasi tano za juu. Bado na wenyewe safari hii hawakuwa kwenye kiwango kile kizuri, lakini possibly labda na kwa sababu wao nao waliondoa baadhi ya wachezaji wengi, sio waliondoa wachezaji wao wengi, walikwenda katika vilabu vingine. Kwa hiyo mabadiliko pia kuja kwa wachezaji wapya na yenyewe pia imewahusu kama ilivyo kwa Simba. Sidhani kama KMC, nadhani pia nao waliondoa asilimia kubwa ya wachezaji, pamoja na kwamba ileta wachezaji wengine wazuri, lakini kulikuwa kuna shida pia baina ya wachezaji na mwalimu, kuna vitu vingi vikaingia hapo. Kiukweli walikuwa na wakati mgumu sana. So overall bado vilabu vikubwa vimeweza kuitangaza ligi ya nchi. Nadhani umeweza kuona pamoja na yote Simba toka aje mwalimu mpya, sidhani kama amepoteza mchezo zaidi ya sare. Kwa hiyo nadhani watakuwa wanaanzia pia na wenyewe msimu ujao pale walipoishia hivi sasa. Bahati mbaya sana, one of the best thing kwenye maisha ya football always ni pre-season. Kama inakuwa ni nzuri, Itakufanya uwe mzuri. Kwa hiyo aliyefanya vizuri katika pre-season ndiye huyo ambaye ameweza kufanikiwa. Unaweza ukaanza vizuri pre-season. Simba ulianza vizuri pre-season, ukasafiri, wakaenda katika mashindano fulani, nadhani Sudan walikwenda, ulitoka sio walikwenda kucheza pia na klabu walicheza na timu moja CSKA Moscow kama sikosei kule, wakati ule walikuwa na vitu vingi sana, lakini nadhani Simba matatizo yao makubwa yalikuwa ni kwenye kubadilisha sana wachezaji, na mwalimu aliokuja kwenye phase kwenye pre-season akawa kaondoka. Kwa hiyo nadhani baadaye ukaja mparaganyiko mkubwa sana. So to me nasema kwamba labda overall bado Young Africans walikuwa na chance na umeonesha, walimbakiza mwalimu ambaye alikuwa anajua timu yake, wakaongeza wachezaji wachache tu ambao wameweza kuipa nguvu timu na timu imefika hapo ilipofika.
Sasa Simba kwa misimu hii miwili mfululizo wameupoteza ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Na umetoka kuzungumza sababu ambazo zingine zinazoonekana ni kubadilisha wachezaji pamoja na mwalimu. Nataka kujua wanatakiwa sasa kurudi kwenye soko kusajili namba ya wachezaji wengi sana ili kuboresha kikosi chao na kumaintain kuwa na benchi la ufundi kwa wakati mmoja, ama wanatakiwa kuingiza tu baadhi ya wachezaji?
Kwanza ku maintain bench is very important. Alafu kisha kumsikiza mwalimu anataka nini. Ripoti ya mwalimu ya kiufundi inahitajika as much immediately. Nimeona wamefanya issue ya scouting, kumtafuta kumweka chief scouting. Huyu chief scouting sio mgeni. Mimi namfahamu, ni mmoja kati ya watu ambao namuona na amekuwa ni mtu ambaye ana machaguo mengi sana katika timu. Huyu anafaa kucheza Simba, huyu afai, lakini nadhani machaguo yake mengi hayakuwa katika, yani hakuchukuliwa umuhimu mkubwa sana. Nadhani ni mmoja kati ya watu ambao kwanza wakimwamini, ameiona timu jinsi ambavyo inacheza na ni mpenzi wa Simba, anaijua Simba ilivyo. Kwa mujibu wa ripoti ya mwalimu, wanaweza kawa na timu bora zaidi. Kwanza wanakwenda kushiriki katika Super League. They need preparation. Pamoja na preparation, they need preparation kwenye pre-season. They need players. Kuna baadhi ya areas ambazo ni lazima wazi reinforce mapema sana. For instance, they know goalkeeper wao, dependable goalkeeper ambao ni number one kwa nchi, aishi hata kwa nchi is all not less than 4 months. 4 months ni nyingi sana kurecover, itachukua muda nani sana. Huu ni mwezi June. Na maana July, August, September, July, August, September, October. Inakaribia ligi kwenda katika nusu si ya msimu. Utamkosa. So what they need, goalkeeper ambao ni class, ambao ni wa daraja la juu, ambao ataweza kuisaidia timu. But pia kwenye baadhi ya maeneo ambayo mwalimu nadhani anajua, to me bado kwenye eneo la midfield wa ulinzi bado linawapa shida pia. Walimchukua Sawadogo ambaye alikuwa na muda mrefu hajacheza, na mchezaji ambaye hachezi season nzima, kumpata ile alafu namleta kwenye dirisha dogo. Kuwa na wachezaji ambao wanakuja kuingia katika timu kwenye dirisha dogo, kwa vyovyote ni lazima hao wachezaji wawe wanakuja kuingia moja kwa moja katika timu, sio wanakuja tena unaanza kuwa na mashaka. No, huyu anakuja kutatua tatizo ambalo timu imekuwa nalo imeshindwa kulitimiza katika dirisha kubwa. Lakini Simba haikuwa na wachezaji wa namna hiyo, zaidi ya Saido ambaye ameclick, amekuja kuweza kuisaidia timu katika kipindi chote na unamuona performance yake mpaka hivi sasa. So nadhani wanahitaji ku reinforce hiyo timu kwenye baadhi ya areas, pia some areas za creativity midfield ambayo inatokea kutoka katikati kwenda mbele. They supposed to have another Chama ambaye ataweza kusaidia kufanya kucompete na Chama kwa ajili ya kuona kwamba huyu naye sione kama yuko peke yake. Of course timu nzuri ni timu ambayo iko na depth ya squad. Kwa hiyo they need ku reinforce squad iwe na depth, hata kuwa na wachezaji wawili wawili ambao wote ni class, wataleta ushindani, waweze kupambania nafasi.
Kwa jicho lako Maestro, sasa umetaja eneo la golikipa, umetaja eneo la kiungo mkabaji na kiungo ambaye mchezaji.
Bado eneo la ulinzi, bado sehemu la ulinzi pia nimezungumza, bado pia lina shida, na nadhani I don't think kama Onyango ataendelea kubaki katika timu, sijui kwa ambayo nimeona katika season iliyopita, kwa ambavyo nafahamu kwa research yangu, kwa ninachokijua sijui, but they need pia central defender ambaye ataweza kusaidiana na Baka kama Onyango atakuwa hayupo. I believe in Kenneth, na pia ni muda wake sasa kuendelea kuanza kuaminiwa. He is very good defender, height yake inamruhusu. Kazi ya mwalimu katika timu always kuinua hivyo vipaji vya hawa wachezaji. But mimi si muumini wa wachezaji kwenye age ya watu kama kina Banda, sio nani kuwaondoa. No, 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 I'm not mtu wa namna hiyo. Umri wa mtu kama Banda na kipaji alichokuwa nacho, bado mwalimu anahitaji kumfanyia kazi yule mchezaji aweze kuwa mchezaji bora. Kwa sababu ukimwangalia kati ya yeye na Sakho, Sakho kapata sana nafasi kuliko yeye. Pamoja na kwamba yeye alipata maumivu. Anaondokaje, unamuondoaje yule mchezaji wa namna ile? Si umeelewa? Kwa nini basi mbona umuondoe Sakho?
Wanaona ana goli 9 msimu huu.
Sawa na goli 9 msimu, lakini mara ngapi amecheza kwenye kiwango ambacho kila mmoja asema hichi ni kiwango kizuri? Mara chache, sio? Wakati mwingine anakuwa hivyo. Kufunga sio kama umekuwa na kiwango bora sana. Unaweza ukawa unabahatika kufunga lakini bado sio na kiwango bora. So to me nasema kwamba bado kama ambavyo unaweza kumvumilia mtu kama Sakho, wanaweza kumvumilia pia hata mtoto ule na Banda ambaye nasikia rumors kama wana sijui, lakini to me I can't see kama ni mchezaji ambaye anapaswa kuacha katika timu. So nadhani what they need kwanza ni ripoti ya mwalimu, but second ni kazi ya mwalimu kuweza kuinua viwango vya baadhi ya wachezaji ambao viko chini.
Mwisho mwishoni tunakwenda. Niambie, Yanga kaenda fainali kombe la shirikisho, kachukua ubingwa wa ndani, yupo fainali kombe la FA la Tanzania. Pengine hii ndio klabu labda pengine huko kimataifa itakuja kutuletea kombe kwa hivi karibuni, kwa sababu wamekuwa na season nzuri sana hizi mbili.
Possible unaweza kuona ukasema hivyo, lakini pia unaweza ukasema ikawa sio hivyo. Unaweza kuwa na timu nzuri sana katika msimu mmoja wa pili, msimu unaofuata ukawa na wakati mgumu sana. But progress kama hii, season iliyopita Young Africans hawakuwa na season nzuri, walianguka katika mashindano yote, walitoka kwenye Champions League na hata kwenye Confederation Cup hawakwenda, wakabaki wakawa na wachezaji ambao wanatakiwa kucheza katika mashindano ya kimataifa, lakini wakacheza ligi. So walikuwa most powerful kwenye vilabu vya ndani, wakachukua ubingwa vizuri kabisa yani. They had very good team, lakini katika misingi ile ile mingine ya kawaida, wakaja katika season inayofuata wakaongeza baadhi ya wachezaji fulani, wakamwacha mwalimu endelee kuwepo, timu ikazoeana, ikawa na kikosi imara, wamefika finali ya Confederation Cup. It's their time kuhakikisha kwanza wanamkeep mwalimu ambaye sijui nimesikia rumors kwamba kamaliza mkataba, lakini kitu cha kwanza kama unaweza kukeep wachezaji wako bora, basi na mwalimu unatakiwa kumkeep. Hilo ni moja. But second, ukeep wachezaji wako bora ambao unatakiwa kutumika tena katika season ambayo inafuata. Though huwezi kuwa na guarantee kama huyu atacheza, atafanya, atakuwa na kiwango hiki katika misimu miwili mitatu mfululizo. Kwa wachezaji wa Kiafrika hii inakuwa ni ngumu sana. Lakini you need to know that na to prepare kwa sababu ya hilo. To prepare, nasema sasa na backup. Mayele is there, backup ya Mayele ni fulani ambaye atakuwa ni competent kama alivyofanya Mayele kwenye this two season. GDR is there. We have another DR ambaye atacompete pale. Bakari amekuwa katika kiwango, alilalamikiwa sana katika siku za nyuma. Now he's coming back to his form. Umempata mchezaji kama Ibrahim Bacca, they need backup. Sawa. Umeona mechi ya Yanga juzi jana wanacheza na Mbeya City. Unaona kuna some of the players ambao ukikosekana unaona kuna matatizo yanatokea. Umeelewa? So you need depth kama ambavyo unazungumza kwa Simba, but even for Young Africans they need depth. Wanawakilisha nje katika mashindano ya kimataifa, the same to Azam, the same to Singida Big Stars. It's the same to team nyingine ambazo zinapaswa pia kusoma ili kuweza kuweka ligi kwenye hizo nafasi tano za ubora ambazo zinatajwa na mashirika hayo ya viwango. You understand? Hiyo ndio itatutengenezea tuendelee kutufanya ligi yetu iwe na mvuto wa kuvutia wachezaji wengi bora wazuri na walimu wazuri.
Maestro, imesalia raundi moja mpaka hivi sasa, ni tukio lako bora lipi ambalo ulitazama msimu huu?
Tukio in terms of what?
In terms of kwenye pitch ama nje ya pitch kwenye mpira wa miguu Tanzania?
Ile ni swali zito kweli kweli, kwa kweli. Yani ukizungumzia tukio kati ya matukio mazuri, wanasema lile la kushangaza, sio? Labda ungekuwa umeniuliza ama ungesema, ungeniambia bana kuna matukio 1 2 3 4 5.
Kuna matukio mengi yametokea, ikiwemo tukio la Feisal hajamaliza msimu, ikiwemo tukio la labda la Young Africans kuchukua ubingwa mara mbili mfululizo, ikiwemo tukio la unbeaten ya Yanga kuvunjika. Mengi yametokea msimu huu kwenye mazuri.
Unbeaten ni plan, nimekwambia ni mpango mkakati, sio? Tukio la Feisal linatokea dunia nzima popote. Siku za karibuni Afrika wamekuja kwa mfano kina Khalid Aucho wamevunja mikataba na klabu zao kama Al Masry kwa sababu ya matukio kadha wa kadha. Simon Msuva amekuja. Kwa hiyo I don't think kama ni matukio makubwa sana. Haya ni matukio ya kimaslahi zaidi, sio? Hayawezi kuwekwa kwa uzito mkubwa sana. And that's why me always am saying kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaweza busara zikatumika zaidi kwa kufuata utaratibu uko wapi. Kwa sababu sio busara kwamba mtu kakosea hakufuata kanuni nikasema ifuate busara. Hapana. Kuna baadhi ya maeneo tunafika, kwa mfano tukio la Feisal, kuna maeneo tumefika sasa mchezaji kurudi hataki, klabu haitaki kumwachia. Nini kinafuata?
Tunapambana kwenda CAS. Sio, umeelewa? Of course utaratibu huko. Tunasemaje? Njoo wewe na timu yako. Wewe busara sio kwa upande wa Young Africans peke yake. Busara pia kwa upande wa representative wa Feisal. Bana, club mnataka nini? Tunataka 1 2 3 4 5. Mchezaji hataki kucheza. Busara sio kwa upande wa Young Africans peke yake. Busara kwenye pande zote. Nikisema busara na maana pande zote, sisemi busara upande mmoja. Kanuni is there, kila kitu kiko. Sasa hizi inashindikana kutumika kanuni. Tunafanyaje? Tunakimbia CAS. Tunatumia gharama kubwa tena kwenda kuCAS pale, bwana unajua kwa nini CAS watu mwili. Kumbe tungeweza kulimaliza hili jambo nyumbani kirahisi sana. Kwani kuna issue gani ya representative kwa mfano wa Feisal kutoka TAP wakaenda, mnataka nini? Mchezaji hataki kucheza. Tuambieni. Waambie bana, sisi hatutaki nini wala nini, tunataka mchezaji. Waone wameshindwa, waseme tumetumia effort hii ya kuwafuata Yanga na baada ya kuwafuata wametuambia hivi na hivi na hivi na hivi, lakini hakuna. Si umeelewa? Wewe hutaki kwenda upande wa pili Young Africans, wewe unasema una haki, na ukiangalia sawa una haki, ni mchezaji wao. Do you understand? Hivi vitu vingine vya ndani vinaweza vikafanyika vikatoka. Mimi si muumini wa quarrels. I'm not like that. Unaweza ukaona mtu watazamaji wako wa Bona wanasema, ah, Maestro Bona anazungumzia busara. Kwa hiyo hii busara ni pande zote.
Sio busara kwa Yanga.
Busara hata mimi na wewe tupaswa kuna busara. Sio busara kwangu peke yangu kama kaka, nawe mdogo unatakiwa kuna na busara. So ni busara pande zote mbili. So haya matukio ambayo unazungumza, to me naona ni matukio ya kawaida, ya kawaida sana. Sema kuna vitu vya kuvutia sana. Saido kutoka timu hii kuingia timu hii na performance kwa ile ile kwenda katika performance nzuri, na mpaka sasa anaonekana anamkimbiza Mayele. Lakini tukio lingine ni performance ya Mayele, imekuwa moja kati ya performance tense kikweli season hii. Amereplicate form ya msimu uliopita na zaidi na zaidi, hasa katika mashindano ya ndani na mashindano ya kimataifa. Of course ni vitu vya kuvutia. Performance ya mwalimu Nabi Nasreddine, one of the best performers nimewahi kuona katika walimu waliokuja nchini. Yes, ameweza kuweka alama yake. He is a coach ambaye anajua nini cha kufanya. Napenda utulivu wake, napenda the way anavyoweza kufanya au ku organize team. I like kiukweli.
Mwisho kabisa Maestro, niambie ni kitu gani wewe kwako kukianticipate Mayele kuwa mfungaji bora msimu huu ama Saido Ntibazonkiza kuwa mfungaji bora, kwa sababu kasalia na goli moja, kama atafunga akatali magoli, assist anazo nyingi sana Saido.
What do you want?
Nataka kujua ni upo upande gani, yaani asilimia nyingi umeanza kuziweka wapi? Imesalia raundi moja tu.
Kwa mtu kuwa mfungaji bora? Possible anybody can be. Hata nani Saido can be. Kwani mechi inayofuata ya mwisho akifunga goli mbili Saido asipofunga, nani Mayele asipofunga, Saido atakuwa mfungaji bora. So to me I can't see kwamba kuna labda kutakuwa labda naweza nikakaa upande. Football is not about betting. Kwamba mimi na bet itakuwa hivi. No, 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 that's not football. Football hadi ichezwe. Do you understand? Hadi ichezwe, ikishachezwa basi. So I can't say kwamba mimi niko upande gani. No, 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 no. Anybody can be top scorer.
Mtu yote.
Bado imebaki goli moja huyu kabakiza. Na amebakiza goli moja akabakiza na mechi. Huyu yuko mbele na amebakiza pia mechi. Possible.
Chochote kinaweza kutokea.
Hata yeye anaweza kafika mwisho asifunge. Kwani Mayele si alikuwa kwenye nafasi nzuri ya kuwa mfungaji bora msimu uliopita? What happened? Siku ya mwisho. Yes, that's football.
Shukrani sana Maestro.
Asante sana.
Bwana ni mkongwe huyo Ibrahim Masoud Maestro, tulikuwa tukijaribu kupiga naye story mbalimbali za kimichezo ambazo zimejili na zile ambazo zinatarajiwa kujili. Mimi naitwa Golden Boy James Ebo, nyuma ya kamera alikuwepo director Alon. Hadi wakati mwingine.